Unanijua na nimekuja hapa kuhamasisha Watanzania ulimwenguni na nje ya Tanzania tuje tukufilisi. Shida yangu tukufilisi, na namna moja ya kufilisi ni kushiriki Wasafi Bet. Mimi nitaongoza jitihada. Nikitoka hapa, watu wangu wa Simba tunashika njia hii. Watu wangu wa Simba nikitoka hapa sipandi gari. Jua kwa nimedhamiria. Watu wangu wa Simba njia yetu hii tunajua tunakwenda wapi. Tumeelewana watu wangu wa Simba? Acheni mambo ya matumbo, mtu tumbo. Ainue mkono juu kama taweza aseme Yanga au sijui nini hapa. Ngoja tulia wewe.
Leta mic. Nakupiga tena, wewe unajua nakupiga kila sehemu. Hii press sio ya Kirandage. Eh bwana, watu wangu wa Yanga. Mimi kwa sababu Yanga unajua sisi ni watu wa fedha nyingi, au sio bwana? Sisi tutakachokifanya tutaondoka na V8 tunaisukuma mpaka uwanjani Kirumba, au sio? Tuhakikishe 100% ya watu walifika uwanjani wanabeti kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet, au sio? Ndugu yangu Diamond, nashukuru sana kwa leo hii kunipa mkataba wa Wasafi Bet. Muda mwingi nimekuwa nikifanya kazi na makampuni mengine, ni kwa roho inaniuma sana, au sio bwana? Lakini leo kwa mara ya kwanza nimesaini mkataba na Wasafi Bet kama ambassador. Mimi ndo general ambassador. Hawa wote mabalozi wengine ni wadogo zangu. Mimi ndo chawa Pro Max. Nilisema nataka niache uchawa. Siwezi kuacha uchawa kamwe. Mimi ni chawa wa Diamond mpaka kufa. Biashara imekwisha. Huyu Mwijaku tumemwita hapa kwa sababu ya njaa zake, amekuja, tushamsainisha mkataba, rudi kwa Kirandage. Sisi tutaendelea maisha mengine. Diamond, kuna chochote unataka kuongea baba yangu mzazi? Huyu ni baba yangu mzazi, sio boss. Tulia.
Mmeamini kama tuna mwehu eh? Mnaamini kama tuna mwehu? Ngoja nikwambie. Katika watu ambao waliomsaidia kutoka kule kwenye njaa. Kutoka kule kwenye njaa. Niliandika message moja ndefu. Nikaambia haraka mpeni nafasi huyu aje huku. Njaa imepungua na kitambi kinaongezeka. Acha tulia. Tulia kama ulivyo. Wewe ndio umeingia na unajua nenda, unajua odds za Wasafi Bet, unazijua?
Nenda tutajie.
Unazijua odds za leo? Za leo unazijua?
Nenda tutajie.
Shazoea kule jamani. Wasafi Bet ndio beti ambao odds zake zina utofauti na beti nyingine zote. Zote. Huku ni hivi. Huku ni tunyoshe mkono juu. Ngoja kwanza. Watu wangu wa Simba. Twende hivi. Huku ni hivi. Huku ni moto, huku ni moto. Mwacha ongee. Kaa chini, kaa chini.
Nishajua nataka kuzuia nini.
Ongea.
Diamond ananizuia.
Mwacha ongea.
Mpe Diamond akaongea.
Hakuna. Hakuna. Tumemaliza kazi.
Mpe Diamond. Mpe Diamond.
Kaa chini, mwambie kaa chini.
Mpe Diamond.
Kaa chini, mbona unataka ujeuri? Hamna kumpa.
Ananipa. Bwana nipa kwa niongee. Nasema hivi, nachotaka kusema, nimemuona ndugu yangu kwa naomba radhi. Nimemuona ndugu yangu amekuja hapa kwa lengo, aliniambia nataka kumuomba radhi Diamond mbele ya waandishi wa habari. Kuna tatizo moja. Kuna tatizo moja. Wewe simama. Naomba jezi aliyovaa aigeuze. Naomba jezi uliyovaa igeuze. Usije na hiyo jezi imeandikwa hapo mbele hivyo. Samahani. Eti baba, usije na hiyo jezi imeandikwa hivyo. Hapa ni Wasafi Bet. Naomba ugeuze hiyo jezi yako au uvue au ufanyaje. Au mpeni pullover ya Wasafi Bet. Mpeni pullover ya Wasafi Bet. Mimi naambieni kitu kimoja. Diamond ni wa kwetu wote. Huko kurukaruka kwa marage ndivyo yanavyoivaga hivyo. Sawa? Kwa marage yakiiva itatulia chini, au sio? So it's okay. It's okay. Au sio bana? All in all, tunaweza tukaendelea na challenge nyingine Diamond wakati hicho baba anabadilisha nguo kwa sababu alikuwa amevaa branding nyingine tofauti. So yes.
Hapa bwana wamekuwa na bishana sana, lakini kama unavyojua Wasafi Bet ipo katika kufanya fursa. Nimwambia pengine wote wanabishana, huyu timu hii timu hii, pengine hata danadana kupiga wajui. Sio kweli jamani? Sasa kwa kuongea kila mtu anaongea sana. Kwa sababu wanabishana kwenye sekta ya kubeti kwenye mpira, wapige danadana. Kama mtu ataweza kupiga Wasafi Bet tu hata milioni 10 ondoke nayo.
Mua.
Hata 10.
Milioni 10 anashinda. Lete mpira. Aanze huyu.
Mpira utaandaliwa.
Tunasikia watu, anza wewe.
Mpira unaandaliwa, mpira uko hapa. Mpira huu hapa.
Mpira.
Ah, si unahesabiwa tu.
Mpe huyu aanze.
Wah, mpe dada kwanza. Ile kwa karibu anza. Hapo weke nafasi kidogo anza. Baba Taifa kuna milioni 10. Jamani, 10 milioni inashindaniwa kutoka Wasafi Bet.
Anza.
Bado kwanza subiri.
Ah,
Tunahesabu.
Ah, sio tatu wewe.
Okay, tunaomba tuanze rasmi, tunaanza rasmi. Jamani, tunahesabu kwa pamoja. Tuhesabuni kwa pamoja. Hapa kidogo watu waone, sema kidogo watu waone. Ah, hapa watu hawa sogea kwa hapa. Kwa huko, Mwijaku kwa huko naomba huko. Mwijaku sogea kwa huko waone. Sogea. Sogea pekee. Tunamhesabia, si ndio? 1 2 3, Mwijaku tuanze tu. 1 2. Anasema hajaanza bado. Hajaanza. Okay, mara mwisho ndio hajaanza bado. Tunamhesabia.
Hesabuni, hesabuni.
Let's go. Tunaanza 1 2 3, twende. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 16 17 19 21. Jamani, tukumbuke ni kwamba milioni 10 kutoka Wasafi Bet ndio nashindaniwa hapo. 10 milioni. Kuona kama nani anaondoka na milioni 10.
Dua zenu, dua zenu, dua zenu.
Utawatoa? Anaanza Baba Levo. Tunamhesabia 1 2 3, Baba Levo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15